Okay, mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa Sunsports. Sambamba kabisa tupo na Richsports kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Sunsports sambamba kabisa na Richsports ndio chombo pekee la kimichezo zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu pendwa kabisa Sunsports, sambamba kabisa tupo na Richsports, basi ujue umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Sunsports, bila kusahau vile vile tupo sambamba kabisa na Richsports. Kama tunavyoweza kujua, tumekwisha kutamatisha mechi kubwa kabisa, mechi ambayo Young Africans waliweza kuondoka na ushindi mzito kabisa baada ya kuweza kumpiga Singida Big Bullets goli 4-1, ambapo goli hizo goli tatu akishinda Fiston Kalala Mayele na goli moja akishinda Kibwana Shomari. Na kwa upande wa Singida Big Stars goli la kufutia machozi liliweza kushindwa na striker wa zamani wa timu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Meddie Kagere. Kama tunavyoweza kukumbuka, Young Africans watu wengi waliweza kudhani kuwa siku hiyo Young Africans itaweza kufanya makubwa na itaweza, nikimaanisha siku hiyo Young Africans itaweza kupoteza au kutoa sare kuhakikisha timu ya Simba Sports Club inazidi kuisogelea timu ya Young Africans kutokana na Singida Big Stars iliweza kutoa sare na timu ya Simba Sports Club sare ya 1-1 baada ya Deus Kaseke kuweza kushinda na baadaye timu ya Simba Sports Club ikija kusawazisha kwa kutumia mchezaji wao Peter Banda ambaye mpaka sasa ni majeruhi na kama tulivyoweza kuona alikuwa akitembelea magongo. So tunategemea Mungu aendelee kumponya ili aweze kurejea katika majukumu yake akiwa na timu ya Simba Sports Club. So siku ya jana mashabiki wengi wa Young Africans waliweza kufurahi na kuweza kuridhika baada ya timu ya Young Africans kuweza kuipa Singida Big Stars kipigo kizito, lakini inasadikika, hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata kuwa Young Africans waliweza kununua mchezo. Kama tulivyoweza kuona kulikuwa kuna uzembe katika timu ya Singida Big Stars, na inasadikika kipa Singida Big Stars ni kipa namba 3, nikimaanisha ndo kipa wa mwisho baada ya kipa namba 1 Metacha kuweza kufungiwa kutokana na kuweza kusainiwa Singida Big Stars na bado akiwa na mkataba na timu nyingine, lakini tayari amekwisha kusamehewa, lakini hakuweza kucheza katika mechi ya jana. Pia kwa kipa namba 2 pia aliweza kupata kadi nyekundu ambayo iliweza kumfanya aweze kukosa mechi ya jana. So siku ya jana Yanga ameweza kuporomosha kipigo kizito kabisa kwa timu ya Singida Big Stars, lakini habari ambazo zimeweza kutufikia hapa studioni kuhusiana na timu ya Young Africans kuweza kununua mechi ambayo iliweza kuchezeka siku ya jana na Young Africans kushinda kwa goli 4, inasadikika kuwa Young Africans iliweza kununua mechi hiyo kwa shilingi milioni 200 na kuweza kuipatia Singida Big Stars ili iendeleze kipigo na iendeleze unbeaten. So siku ya leo tumeweza kupata taarifa kutoka TFF kuweza kuifungia timu ya Young Africans na kuweza kuipa adhabu nzito kabisa. Lakini kabla sijaendelea kukujuza nini ambacho kimeweza kufanya siku ya leo niweze kukuletea habari hizi katika media zetu pendwa kabisa, cha kufanya kitu rahisi, hakikisha umemshtua baba, umemshtua mama, umemshtua bibi, umemshtua babu, ikiwezekana mshtue hata mchepuko kwamba Lightspeed sasa yupo on air kuhakikisha na kuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani zenye ukweli takriban 100%. So tuende kazi. Kama tunavyoweza kuona mpaka sasa Young Africans bado yupo kileleni mwa ligi na akiwa amemwacha mpinzani wake alama 5. So tumeweza kupata taarifa kutoka TFF, kama tunavyoweza kuona wameweza kututumia barua kuhusiana na kuweza kuipa adhabu nzito timu ya Young Africans kutokana na kuweza kununua mechi ambayo habari zimeweza kuvuja kuwa Singida Big Stars waliweza kupokea mpunga mzito kutoka kwa viongozi wa Young Africans na Engineer Hersi Said pia akihusika katika swala hilo la kuweza kuhakikisha Young Africans inaweza kununua mechi na kuweza kushinda katika game ya jana, ambapo tuliweza kuona Singida Big Stars waliweza kucheza chini ya kiwango, japokuwa walikuwa na wachezaji wengi maprofessional na ambao wanaupiga mpira sana, ambao timu nyingi zimekuwa zikiwagombania kama Dario Federico, lakini siku ya jana hatukuweza kuona akicheza chochote, na sadikika dhahiri shairi kuwa aliweza kukatazwa kuonesha makeke yake katika mechi ya jana na kuhakikisha wanaweza kuachia upenyo ambapo timu ya Young Africans inaweza kupata ushindi, kuhakikisha inaweza kukamilisha mkataba ambao iliweza kusaini na timu ya Young Africans, kuhakikisha inaweza kuachia hiyo game ambapo Young Africans iliweza kucheza na Singida Big Stars. So kama tulivyoweza kuona TFF hawajaweza kulikalia kimya tukio hilo ambalo timu ya Young Africans imeweza kulifanya, tukio la kuweza kuuza mechi kwa shilingi milioni 200. Na kama tulivyoweza kuona TFF imeweza kuandika katika barua ambayo imeweza kutumia siku ya leo, kama tunavyoweza kuona, hii ndio barua ambayo TFF wameweza kuituma, na ngoja nikusomee kitu gani ambacho TFF wameweza kuandika katika barua hiyo ambayo imeweza kutumwa kwa wananchi kuhusiana na timu ya Young Africans kuweza kununua mechi. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Wallace Karia ameweza kutoa ujumbe mzito kuhusiana na timu ya Young Africans kuweza kununua mechi. Na sadikika kuwa timu ya Young Africans pamoja na Singida Big Stars ziliweza kuweka makubaliano na Young Africans ikaweza kutoa hongo ya milioni 200 kuhakikisha inaweza kushinda katika mechi ambayo iliweza kuchezeka katika uwanja wa Mkapa, na Young Africans ikaweza kuachiliwa na kuweza kushinda magoli 4, ambapo ni kinyume na sheria kuweza kununua mechi na kufanya timu zingine ziweze kudidimia kutokana na kuweza kununua mechi. So Young Africans imeweza kupewa adhabu kutokana na TFF ikiweza kujiridhisha kuwa Young Africans waliweza kununua mechi. So Young Africans itaweza kupigwa faini ya bilioni 1 kama ilivyo sheria katika mpira wa Tanzania. Young Africans itaweza kupewa adhabu nzito kutokana na kuweza kubainishwa kuweza kununua mechi ambayo iliweza kuchezeka katika mechi ambayo iliweza kuchezeka mechi ya 74, ambayo ni mechi hiyo kama tunavyoweza kuona mechi ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. So hizo ndo habari ambazo tumeweza kukuletea siku ya leo, ambazo tumeweza kuzipata tukiwa studioni kwetu kuhusiana na Young Africans kuweza kununua mechi kwa shilingi milioni 200. So endelea kufuatilia channel yetu pendwa kabisa Richsports, sambamba kabisa tupo na Sun Sports kuhakikisha tunaendelea kukuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani, uko nchi gani, usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sana Lightspeed na hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa ya Rich Sports, sambamba kabisa tupo na Sun Sports.